Na haya, tumeianza wiki mpya na mambo ni mapya pia vile vile kama ambavyo wiki ilivyoanza, na upya huo umethibitishwa na Yanga kwamba michezo iliyosalia, michezo ambayo iko mbele yao kwa hivi sasa wanaenda kucheza kama fainali. Ndio ahadi ambayo wameweza kuweza kuitoa, ama hicho ndicho ambacho kimeweza kuweza kuwekwa wazi kwamba michezo iliyosalia kwao ni fainali. Kila mmoja anafahamu mchezo wa fainali jinsi ambavyo huo unakuwa na wachezaji ambavyo huo wanacheza. Yaani mchezo wa fainali ukicheza ni tofauti na ukicheza michezo hii mingine ya kawaida. Kwa hiyo walichokifanya Yanga, michezo iliyosalia wamegeuza kwenda kucheza ni kama vile wanacheza fainali. Na hii ni kutoka kwa kocha mpya, tamzungumzia Nasreddine Nabi ambaye anaendelea na majukumu yake mara baada ya kikosi hicho kuweza kutua jijini Dar es Salaam wakitokea kule mkoa wa Rukwa Sumbawanga, ambapo walikuwa na kibarua mbele ya maafande wa jeshi la magereza Tanzania Prisons, na wakafanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, licha ya mambo mengi mengi tu ambayo yamezungumzwa, lakini hayo tuyaache, hata siyazungumzii kwa sasa hivi. Nayo taarifa hiyo, kwa hiyo nitakufahamisha. Karibu sana kama wewe ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, hapa ni nyumbani pa kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Jiunge kwa kusubscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetengeneza mazingira ya kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Lengo ni moja, wote tuweze kufahamu kipi ambacho kinaendelea au kipi ambacho kimechukua nafasi, na mimi niko tayari kwa ajili ya kufanya hivyo au kwa ajili ya kuweza kufahamisha juu ya yote yanayoendelea. Nilisema mwanzo kabisa, wiki mpya na mambo mapya. Hivi sasa Yanga ipo chini ya kocha mpya Bwana Nasreddine ambaye ndiye anayekinoa kikosi hicho, na unafahamu kocha akija mpya mambo pia yanakuwa ni mapya na ahadi zinakuwa haziishi. Sasa ahadi zisizoisha inatakiwa pia na vitendo viwe vinafanyika. Sasa katika kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye michezo iliyobaki, Yanga kupitia kwa benchi lao la ufundi wamesema kwamba michezo iliyosalia wataingia uwanjani kucheza michezo hiyo kama vile wanacheza fainali. Michezo iliyosalia wataingia uwanjani kucheza michezo hiyo kama fainali ili kuhakikisha malengo yao ya kutoa ubingwa yanatimia. Hicho ndicho ambacho Yanga na benchi la ufundi wamejipanga nacho kwa ajili ya michezo ambayo imesalia. Hiyo ni kauli ambayo imetolewa kutoka kwenye benchi la ufundi la Yanga mara baada ya kuweza kutinga katika hatua ya robo fainali ya mashindano ya Azam Sports Federation Cup ambayo walicheza mchezo dhidi yao na Tanzania Prisons kwenye uwanja wa Nelson Mandela. Kwa hiyo walifanikiwa kuweza kutinga hatua ya robo fainali. Kwa hiyo hiyo imeongeza pia motisha zaidi kwa benchi la ufundi pamoja na wachezaji kwa ujumla ambao wameendelea kuweza kupambania jezi ya Yanga. Wanasema kuwa licha ya kupambania ubingwa na kombe la FA, lakini nguvu zao zipo kwenye kila mchezo ambao wanaocheza, ikiwemo pia lengo la kuweza kubeba kombe la FA. Hayo ni malengo ambayo yapo mikononi mwa Yanga, na wanasema pia katika michezo hiyo ya FA na michezo ya ligi tutahakikisha tunacheza kama fainali ili kufanikisha malengo tuliyojiwekea msimu huu ya kubeba ubingwa. Na pia tunaamini haitakuwa kazi nyepesi, japo tutahakikisha tunapambana kwa kushirikiana wachezaji, viongozi na mashabiki ambao ndio watu muhimu kwetu zaidi kuliko kitu kingine chochote. Ni kweli tulipoteza dhidi ya Azam, lakini haiwezi kutufanya tushindwe kufanya vyema katika michezo iliyosalia. Tumeona makosa yaliyosababisha sisi kupoteza. Tunaahidi kufanyia marekebisho kwa ajili ya kuboresha kikosi chetu ili tusijitokeze tena, ili asijitokeze tena. Na mchezo wetu uliopita Faruk Shikalo alitupiwa lawama kwa maana mchezo dhidi yao na Azam kutokana na aina ya bao lililofungwa. Hivyo tunaahidi kuweza kufanyia kazi ili isijirudie tena. Hiyo ni kauli ambayo imetoka kwenye benchi la ufundi la klabu ya soka ya Yanga kuhusiana na ahadi ambayo wameweza kuweza kuitoa ya kuweza kucheza kila mchezo kama vile fainali ama kuweza kupambana kwenye kila mchezo sasa hivi, ndicho ambacho wanakitazama mbele kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo hayo ndio yale yaliyoendelea au yale ambayo yanaendelea, na Yanga walifanikiwa kuweza kutinga hatua ya robo fainali, na hivi sasa nguvu sasa zinaelekezwa kwenye michezo ya ligi kuu wakiwa wanasubiria draw iweze kupangwa ya kuweza kujua kwamba watakutana na nani sasa kwenye hatua ya robo fainali. Ila kwa sasa michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ndio kitu ambacho kiko mbele yao, na bado lengo la kutoa ubingwa wako nalo Yanga, kwa jinsi ambavyo kwenye taarifa mbalimbali wamekuwa wakielezea kwamba shauku, malengo yako vile vile, hakuna ambacho kimeweza kuweza kubadilika kwa jinsi ambavyo wanaitazama Yanga kwenye michezo hii ambayo wameicheza mpaka hivi sasa, na kwa mwenendo ambao pia wako nao Simba, na malengo ambayo wamekuwa wakiyaeleza. Je, unaona kuna uwiano au wewe unaonaje? Mtazamo wako ni upi kuhusiana na haya yote ambayo yanaendelea? Ila kubwa ni kwamba mambo yako vizuri na ahadi ni kubwa kwa michezo ambayo imesalia kucheza kama vile fainali. Hicho ndicho ambacho kikubwa zaidi kimeweza kuweza kutolewa kutoka kwenye benchi la ufundi la klabu ya soka ya Yanga. Vitendo dhidi ya maneno. Nafikiri mpira anasema bwana hauchezwi kwa maneno, mpira unachezwa uwanjani. Ndio kauli ambazo watu wamekuwa wakizitumia linapokuja swala la labda timu fulani inazungumzia kuhusiana na kitu fulani, ikiwemo kutamba kuhusiana na kuchukua ubingwa. Asante na big up kwa Zaruna Mwanajimba, alafu big up kwa Mwamba Muyango. Mwamba Muyango anasema nimewaambia nyie waandishi haya, sawa. Lakini Mwamba kile ambacho amekiandika bwana, tuhuma amezitoa Benjamin Asukile mwenyewe na ameonekana kupitia Azam TV, kile ambacho alikuwa akikizungumza, tuhuma za kumtuhumu mwamuzi kuhusiana hizo milioni 40. Rashidi Mohamed, big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Alafu big up pia kwa Redneck Tunzo na wengine wengi tu. Endelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe baadaye tena.